Mheshimiwa Chege, kama unavyoona bado tunazidi kusisitiza kwamba kaunti hii ya Nairobi, ndio kaunti zingine zimeathirika, lakini nafikiri kwa wengi kwa kuwa ni jiji kuu na kadhalika, watu wengi ambao wameathirika hapa jijini Nairobi.
Kweli.
Pengine utueleze vyanzo vya maji, mito na vile vile chemichemi hapa Nairobi ambazo huwa zinasambaza maji au kuingiza maji mijini kuleta athari kama hii. Ni mito mingapi, vyanzo vingapi na kadhalika?
Mwanzo ni ujue kwamba kuna mito inakuwaga na jina tofauti, lakini the main one kuna Mathare River, kuna ile inaitwa Nairobi River na kuna ile Ngong River. Zile river ambazo zina crisscross mwishowe kuna vile itaenda iitwe Athi River zikisonga, but zile critical ile inatoka pande ya Githogoro, kuna ingine inatoka pande ya Dagoretti na ingine inatoka pande ya Ngong zikija na zinapita Nairobi at a different area. Sasa hizo combined na zile systems ambazo zipo, alafu uone ile plan yetu ya sewer line, maji taka kidogo ikikuwa overwhelmed ina spill over tena inaongezea. Tuko na nini inaitwa storm water. Storm water ni ile kando ya barabara, ile maji ambayo inamwagika, kuna vile ina directiwa. Alafu sasa watu wakisema kuna blocked drainage, inakuwaga sana sana storm water ndio waga imepigwa block because maybe watu wameweka maduka juu yake ama mawe imeziba. Sasa maji inatoka inachukua barabara, na barabara by the way pia ni waterway, kwa sababu vile barabara imekuwa imetengezwa ni contours tu zile za vile kama ni mlima inaenda hivi na kuna mahali zinakutana na mto. So hiyo connection ikienda zisombe ziingie sasa kwa mto, mto unakuwa umefurika na unasonga kwa kasi. Kama huielewi vizuri sana utaangalia, unaweza puuza uone ni kitu unaweza vuka. Sasa hapo ndio shida inakuwa, ndio nimeona kwa ripoti yako kuna mtu maybe alisumbwa, maybe alikuwa anafikiria nikanyaga mawe hapa napita. Sasa hiyo ni shida kubwa. Ya muhimu ni kuwa wakati because mvua haikuanza Friday, Juma, ilikuwa imepiga kama wiki mzima tukiangalia tu, na ilikuwa ghafla, ilikuwa imeshaanza.
Kwa kiwango kidogo kidogo.
Sasa zile system zetu za kuweza kuangalia hii inaanza kuja, nini tutafanya? Wacha nipatie a good example kama jeshi. Tunakuwaga na jeshi na wanalipwa kila siku. Shida yetu inakuanga tu siku ile mtu atakuja adui, ndio sasa wanakuwa deployed. When it comes to sasa mambo ya disaster, wapi mpangilio ile ati wakati kuna disaster nani tuna deploy? Sasa sote tunakuwa tunangojea Red Cross
Wapo pia NYS, manake wanajifundisha masuala ya uhandisi na mengi yanahusiana na masuala kama haya katika disaster response.
kweli, lakini sasa ile coordination ile ambayo inakuja from the national government na county government ndio wakae waseme Red Cross itatusaidia hapa, NYS itakuja hapa. Ule mtu ambaye msemaji anakuja kupatia watu utaratibu ya vile unafaa kuwa unafanya ni upi hapo?
Acha nikuulize swali moja kabla ya kuwaeleza wenzangu, maanake hapo awali umezungumzia kuna sehemu pale Ngara kwa mfano Grogan, ukazungumzia kuna sehemu ambapo mmoja nafikiri uwekezaji umefanywa vizuri katika kuelekeza mkondo wa mto na kuna sehemu ambayo imebomoka. Sasa tuangalie utepetevu, kwa sababu vile vile ulivyoungama ni kwamba pia katika masuala ya uongozi kuna utepetevu. Sasa ikiwa kuna sehemu ambayo imebomoka, na naamini si jukumu la mwakilishi wodi kujenga, sababu si jukumu lake.
Hata hatuna capacity. Kweli.
Jukumu lake ni kuripoti, halafu kuna mwingine anastahili kuchukua hatua, serikali ya kaunti au serikali kuu.
Kweli. Kweli. Kweli.
Unahisi kuna utepetevu kwamba kuna sehemu ambapo kuna ubomozi unaendelea, kuna ujenzi unaendelea, lakini hakuna wa kukagua na hakuna wa kurekebisha hali.
Na niseme kuna hii hata hii inaitwa Nairobi Rivers Commission ambayo imetengenezwa kutengeza the plan ni watengeze, waregeshe river na walete ile riparian, wa reclaim, waweze kuweka zile miundo msingi ambazo zinatakana, na wameanza kazi. Niliona rais akifungua pande ya Lakisama na huko, so inakuja hivi. Unfortunately ukitengeneza kama sewer line hauwezi sema vile barabara unaweza patia mtu sehemu mkandarasi hii mwingine hii ati ndio iende haraka. Lazima ianze tu kwa sababu ya ku maintain ile gradient flow, lazima itengenezwe kwa njia moja. Sasa pahali pa kutengeneza unapata maybe watu wakazi wamechukua mto wanaishi hapo, na ile meters wanaitisha pia ni mingi. Sasa ile public participation ya ile inatembea pale inatupotezea hiyo wakati. So wakati sisi sasa kama watu wa Ngara tumechukua jukumu na tukaenda tukaongea na watu wa Rivers tukawaambia hatuna shida ya kuhama, lakini kama ni Grogan mahali kama pale unataka kutengeneza garage, wametuambia kuna kiwanja kingine Mahali I think ni Ziwani, wanakuambia basi anzeni kutengeneza pale, ndio wakati mtakuambia tusonge na nyinyi garage iko imeisha, kwa sababu pale hakuna mtu, hapa iko watu. Kuna economic issue na pia kuna disaster issue. Tukisema tukufukuze uende, kuna mambo ya kimaisha, utakuwa unafanya nini in the meantime? So kuna hiyo economic angle na kuna hii sasa disaster management rates.
Kwa sababu uwanja hauko tayari.
Sasa haiko tayari. So tukwambia kwa nini msianze pale, ndio wakati mkija hapa mkuwe tumemaliza. Na kama ni mambo ya masoko, ni wapi kama pande ya Gikomba mnaweza kuwa mmeshakubaliana na project ianze kutembea, so that sasa utoe hawa watu ukiwaweka hapa ukisonga. Sasa lazima hiyo plan hiyo project lazima ikuwe inaongelesha, so that tunajua between hapa mwezi huu tunafanya hii, huu mwezi unakuja tutakuwa tumesonga hivi, na wale ambao tumeshawapata hapa tutakuwa tumewacompensate ama tutakuwa tumewasongesha, lakini project inaenda kwa sababu kuna sewer line inaundwa, kuna storm water inaundwa pale, kuna mahali pa watu kutembea na kuna mahali pa kupanda miti, kuna gabions mahali zitengenezwe. Hizi zote accountability yake ni mita ngapi na zianze kusonga pande zote za mto. So hiyo process inafaa kuwa iko, hii inaongelesha hii, hii inaongelesha hii. Ndio sasa hata nyinyi mnajua kama kesho for example, nyinyi mnajua nani anakuja show ya kesho, nyinyi mnazungumzia hivyo. Sasa hizi vitu na zinafaa kuwa zina flow ndio tusipatwe off guard. Kama ni mambo ya disaster tunafaa kujua in case utaratibu upotee, nini tunaita into immediate action, tusonge. Hapo ndio tunapotelea.
Anthony, umezungumzia awali kiwango cha mvua. Lakini nataka tuzungumzie pia habari zinazofika katika mashirika kama yenu na pia katika serikali, vyombo vya usalama na kadhalika, kwa sababu kuna wengine wanahoji kwamba muda ambao ulitumika katika aidha kuwasilisha ripoti kuhusiana na athari ambazo zinakuja, kiwango cha mvua ambacho kingenyesha, na pia sehemu ambazo pengine watu walistahili kuambiwa na mapema kwamba mchukue tahadhari, msiwepo sehemu fulani wakati fulani. Nafikiri ni taarifa ambazo kuna watu wanahoji kwamba zingekuwa zimetolewa mapema tena kwa njia ambayo ni za kuaminika. Nafikiri madhara ambayo yalitokea pengine yangeepukika kwa kiwango fulani.
Ni kweli Nimrod, mwanzo kitengo cha hali ya anga walitoa hii arifa, wametoa advisory tatu. Baada ya hiyo pia shirika la Msalaba Mwekundu likaweza kusambaza jumbe fupi za kusema kuwa kutakuwa na mvua ya kadri kiasi fulani, na unapoona maji yanaanza kuzidi, songa sehemu ya juu. Kisha niseme hiyo sehemu ambayo unasema ya kuaminika, hapo ndio iko tashwishi, kwa sababu hata tukituma zile jumbe tunapokea simu nyingi za kuhakikisha. Kila mtu anajaribu kupiga kuuliza, ni kweli pia mimi nimepata, niko mahali fulani, ni kweli. Kwa hivyo inafaa ifikie muda mahali ambapo tunaamini vitengo ambavyo vimepatiwa ile kazi. Kwa kusema kwa mfano, shirika la hali ya anga wanaposema kutakuwa namna hii, tutie, afadhali kujikinga kuliko kuja kuongea maafa. Ya pili, unapokuja upande wa madhara pia kuelimika na kujua nini ya kufanya ilisumbua ama ilichangia pakubwa, especially upande wa vifo. Ningependa kusema hivi na nitaelezea, vifo vingi wakati huu vimepatikana ndani ya magari. Sio wengi ambao waliosombwa na kubebwa kwa maji.
Je, kwa kusema hivyo, je, inamaanisha kwamba vingeweza kuepukika
Kabisa kabisa? Na nitasema kupitia na kwa heshima sana, na tukisema pole ni kukumbusha watu kuwa ya kwanza, unapokuwa ndani ya gari na maji yaanze kufika, yaingie tu ndani ya gari pale ambapo umekanyaga, hiyo ni ishara ya kwanza ya kushuka, wachana na gari. Ya pili, kama unaona bado unaweza vumilia na uko ndani, maji ikiingia tu kwa gari na ifikie kwenye miguu, shukisha vioo.
kwa sababu itafika wakati mlango
Najua tunajipenda, watu huenda kufunga vioo ili wakae kama hawajapata kunyeshewa ama nini. Lakini fungua kioo, kuwa tayari kutoka, kwa sababu maji yanapo zingira gari, hata ile mlango kufungua huwezi kwa sababu uzito wa ile maji. So ya pili ni fungua vioo na kuwa tayari kutoka. Ya tatu na ya mwisho ni kuwa lazima utatoka, ukimbilie sehemu kabla maji yazidi kina, ama kina ile ambayo wewe mwenyewe unaweza kutembelea.
ama kuogelea ama kitu kama hicho.
Naam. Kwa hivyo hiyo kwa zaidi ndio tulipata kuwa watu wengi wametolewa ambao wameaga ndani ya gari zao. Kwa hivyo huenda walikunywa maji wakazidiwa wakiwa tu pale ndani.
Ama ilifikia wakati mtu anataka kutoka na hivi sasa maji yamezingira gari, inakuwa na uzito mzito, so kwa hivyo huwezi fungua hiyo gari.
Nitakuja kwako tuzungumzie masuala ya response, kwa sababu kuna wengine pia wanahoji inakuwaje kwamba shirika la Msalaba Mwekundu licha ya changamoto walizonazo linaweza kufika katika sehemu ya dharura, na tuna vyombo vya usalama, tuna makundi kadha kadha ambayo yanatumia pesa nyingi katika mafunzo na kadhalika, lakini yanakuwa na wakati mgumu kufika katika hali ya dharura na kuweza kusaidia. Utanipa jibu hilo, lakini mhandisi, nije kwako wewe. Manake jana nafikiri tukizungumza na baadhi ya waandishi wetu wakati wakitayarisha taarifa, kuna mmoja alidokeza kwamba kuna sehemu ambapo kunajengwa na kuna mabomba ya maji ambayo yanastahili kupitisha maji. Kinachosikitisha ni kwamba wale mafundi wanaojenga majengo ama magorofa wanatupa vifusi, taka na kadhalika za ujenzi. Kwa hivyo wamekuta sehemu moja ambayo bomba ni kubwa, lakini limejaa simiti, limejaa takataka, maji hayawezi kupita, maji yanapita kwa juu.
Asante sana kwa hilo swali. Ndio nilikuwa nimetangulia kusema ya kuwa madhara mengi ambao tumeyaona yangezuia tukiwa tumejipanga vizuri. Kwanza, wakati unapata cheti cha ujenzi, pia ni lazima serikali ya kaunti, maafisa wa kaunti pia wawe wanatembelea upande huo mahali ya ujenzi huko kuangalia ya kuwa ujenzi unaendelea kwa njia ambao ni inatakikawa. Kwanza kwa hiyo jambo la takataka ni lazima kwa sheria mwenye anajenga lazima awe na mpango wa kuhakikisha kuwa ile taka iwe mifuko ya simiti, okay, chuma zimewekwa mahali ambao hazijatafua mazingira.
Mazingira.
Okay? Kwa hivyo hapa inaonekana basi wakati wa ujenzi hakuna taratibu ambao zimewekwa ya kuhakikisha kuwa hizo taka ambazo zinatoka kwa mjenzi iwe hizo karatasi hata iwe mchanga yenyewe ambayo inatumika, okay, imewekwa mahali ambao ikisha kinyesha basi isije kafanya nini, ikasomba na maji kuelekea kwenye mto na kwingineko, okay? Kwa hivyo ni lazima wale ambao wanaangalia mambo ya ujenzi, kwanza mwenye anajenga, okay, mwenye anajenga pia upande wa serikali, okay, ya county kuhakikisha kuwa vitu kama hivyo kuna mpangilio wa kamili ambao unaonyesha kuwa hizo karatasi asipate nafasi ya kufanya nini, kuzumia lakini wakati mwingi unapata hilo jambo, okay, saa ingine limeandika tu kwa karatasi, lakini kuhakikisha kuwa inafuatwa inakuwa shida.
Kuingia kwenye mabomba.
Okay, kuna kuwa na utaratibu katika kuhakikisha kuwa ile mpango ambayo imewekwa inatiliwa mkaso.
Naam, asante sana Mheshimiwa, kwa kifupi sana kabla tuende mapumzikoni tena. Je, tuna rasilimali za kutosha katika kaunti hii ya Nairobi, hususan katika serikali ya kaunti ambapo nyinyi ni wawakilishi, za kuhakikisha kwamba kuna watu ambao wanaweza kama alivyozungumza mhandisi Omwenga, watu wanaweza kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kuangalia sehemu ambazo zinaathirika, kwa sababu tumepata habari kwamba mvua itakuja itanyesha, na tunahisi kwamba kuna sehemu ambapo watu watatatizika kwa sababu ya maji na kadhalika. Rasilimali ziko za kutosha, wapo wafanyikazi wa kutosha ama la?
Mwanzo kama wapo wanafaa, hii inafaa kuwa sasa kipindi cha kujionyesha na uone umaarufu wako ama uzembe wa kazi. Sasa ni ngumu kusema kama tuko nazo za kutosha because wakati janga inakuja ndio unaiona. Tunapata ya kwamba janga limekuja, masaa kama 24 imepita bado hujasikia tukizungumzia. So nafikiria ya kwamba hatuna ya kutosha. Ya pili, hatuna ile plan. Mwaka wa 2015, 2015 tulipitisha kitu inaitwa Disaster Management Act. Ile ni ile plan manage, ile the overall plan ambayo inafaa itumike, na ndani hiyo plan tuliweka kitu inaitwa fund ya kuweza ku ring fence pesa fulani kwa hiyo kikosi. Alafu tukasema pia kutakuwa na ule utaratibu, ile plan, emergency response plan. Zote hizi mbili zinafaa zije na regulation.
Hatujaona, nimekuwa kutoka 2013 tangu tupitishe hiyo sheria, sijaona serikali ambayo imeweza kufuatiliza na kutupatia a plan ama fund hiyo operationaliziwe, ndio tujue kukakuwa na janga tutatoa kikosi kigani cha kwa timu ya county, ni pesa gani inafaa ifuatilie na mambo kama hayo. Sasa hiyo plan inakosa, ile fund inakosa. Sasa tunabaki sote tunangojea aidha serikali kuu ama kikosi kama cha Red Cross. Na hiyo ni mbaya kama county, kwa sababu sisi kama wanasheria ama watu ambao wametunga sheria tumeshafanya. Sasa hakuna na tunazidi kuangamia kwa sababu kila wakati hii plan si plan tu ati ya kufanya na timu moja. Vile mtaalamu anasema mambo ya waste planning. Ukienda huko China hata ile gari ya mchanga inatoka kwa site, kuna vile inafaa kuwa imefunikwa ndio isile nini siende ka inapita. Ukiona hata gari zetu za taka imefunguliwa, so ile takataka inaenda ikipotea potea. Sasa hiyo plan yote inafaa kuwa so that leo tunasema mambo ya drainage iko sawa, mambo ya rivers iko sawa, mambo ya uhamasishaji ya wananchi, hiyo ndio hata muhimu zaidi, ndio kukuwa na janga, nini response gani unafaa kufanya we mwenyewe, na pia kukuhamasisha usiwe wewe ni wale ambao wanatupa taka kuongezea kwa shida.
Asante. Jana gavana alikuwa hapa akazungumzia swala la mapipa kuwepo na kadhalika, nikaona kwenye mtandao watu wanamshambulia, maana anasema haya mapipa hawayaoni, kwa hivyo hakuna sehemu za kutupia taka, mtu atatembea na maganda ya ndizi ama machungwa paka wapi ndiye aende akatupe taka.
Baka.
Kwa hivyo hayo ndio maswala tunazamia. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo, tunarejea hivi punde.